Za katika kaunti ya Kitui kule Mwingi, na ni makala ambayo nitakuacha nayo. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara amekuwa Faith Mwikamba. Na kwa miaka mingi wakazi wa Mwingi Kaskazini wametatizika kupata tiba ya ugonjwa wa Kala-azar ambao husababisha joto jingi mwilini na kufura kwa tumbo. Mwanahabari wetu Joash Onsari alizuru eneo la Ngomeni, kaunti ya Mwingi kule Kitui na ama kaunti ya Kitui kule Mwingi, na kusema na waathiriwa wa Kala-azar na kuandaa makala yafuatayo.
Ugonjwa ni mojawapo ya majanga ambayo hayabagui kabila, dini wala tabaka. Safari yetu tunaipeleka hadi kaunti ya Kitui, maeneo ya Mwingi Kaskazini, katika kijiji cha Ngomeni.
Ugonjwa umetapakaa kila mahali hapa. Unajua, unaona watoto wengi anafura tumbo, ndio hiyo tumbo kubwa hivyo hivyo tu, na ukimwona akiwa namna hiyo, ukitaka kujua vizuri ni kwenda katika shule.
Kando na makali ya kiangazi hapa, ugonjwa aina ya Kala-azar umekuwa kero kwa wakazi kwa miaka mingi.
Hiyo ugonjwa uko katika area hii kwa muda mrefu, na pia tumejaa poteza watu wetu tukiwa hatujui wameungua ugonjwa aina gani, lakini bahati nzuri tumekuja kugundua kwamba ugonjwa ni ugonjwa wa Kala-azar. Unajua Kala-azar ilikuweko hapo awali.
In the late 70s, it caused a lot of devastation, and for some years it disappeared in the map of Kitui County. In this year, towards the end of last year, 2020, and beginning of 2021, it resurfaced again, and particularly it brought a lot of devastation to Mwingi North, particularly Sekuru Ward and Mumoni and Ngomeni Ward.
Mwendwa Masaru ni mmoja wa wagonjwa ambao wameathirika na ugonjwa huu, akieleza baadhi ya dalili alizokuwa nazo.
Nimeanza kupata ugonjwa kuanzia mwezi wa 6. Ilikuwa kwa mwezi wa 6 tarehe 6. Nilipoamka asubuhi nikawa nasikia kichwa. Na mimi wakati huo ilikuwa ni mwezi wa 8 sasa. Ndiye nikawa nimelemewa na ugonjwa. Na mimi nilikuwa nasikia nachomeka na moto.
Licha ya uwepo wa hospitali kutoa tiba, wakazi wanaamini ugonjwa wa Kala-azar si wa kawaida, bali unatokana na njia za kishirikina.
Nikaletewa mtu wa kuniombea hapa nyumbani. Akaniombea. Ile moto nilikuwa nasikia kwa mwili ikaisha. Hiyo moto ilipoisha, baada ya siku 3-4 hivi, nikawa ninaona kisunzi kisunzi. Nikauliza sasa hii kisunzi ni kisunzi aina gani? Nikakaa kava, nikakaa kava, nikamaliza kaa wiki 2 hivi.
Kimwele wa Mwelo ni mkazi katika eneo hili la wadi ya Ngomeni, anatueleza namna mtoto wake alikuwa mgonjwa.
2020 ndio mtoto wangu nilianza kuona saini zake, tumbo ikiwa imefura, na nikampeleka kwa hospitali ya Kadhori. Kwenda Kadhori tukaambiwa watatupatia mandawa, wakaendelea na kutupatia mandawa, mandawa, mandawa. Tukaangalia mtoto, tukaona mtoto anaendelea tena kuungua, anaendelea na kuwa na kukonda, anaendelea na kukonda na kukonda. Sasa siku moja tukaenda huko Kadhori, tukakutana na daktari alikuwa ametoka mahali panaitwa Marimanti. Huyo daktari ndiye alituambia huyu mtoto ameungua ugonjwa wa Kala-azar.
Mzee huyu mwenye umri wa miaka 60 anatueleza kuwa tumbo lake halikufura kamwe, dalili hii ikiwa kinyume na ripoti zingine za ugonjwa huu wa Kala-azar.
Kiwa na hiyo ugonjwa wa Kala-azar, tumbo yangu haijafura. Hiyo ugonjwa nilipopimwa nimeambiwa iko katika damu yangu. Nimeambiwa hivyo.
Mimi sijui ni ugonjwa aina gani, sababu alikuwa tu anachomeka na moto. Akachoma, hakulala. Hata na mimi nilikuwa nalala mbali na yeye, sababu nikimgusa hivyo naanza kutoka na joto.
So mgonjwa vile atakuwa na dalili hizi, anaweza kuwa na joto mwilini, anaweza kupoteza kilo, kupoteza hamu ya kula, anakuwa na tumbo inazidi kuwa kubwa na mgonjwa anazidi kukonda. Alafu mgonjwa huyu joto inazidi kupanda mwilini, hata kama akipewa dawa za kupunguza joto anazidi kuwa na joto. Alafu pia mgonjwa akipimwa vitu vingine kama malaria, kama typhoid, wanaweza kupata hakuna hizo magonjwa na joto bado inazidi. So tunaanza kushuku ni Kala-azar, na tukipima tunadhibitisha kwamba ni Kala-azar.
Kutokana na uhaba wa maabara katika maeneo kunakoripotiwa ugonjwa huu, wakazi hujipata kwenye njia panda na hata kuhangaika wanapopewa tiba isiyoambatana na maradhi.
Wakati unapeleka mtoto hospitali na badala ya kujua kupimwa ajulikani ugonjwa, unaanza kupewa madawa haifai na kuharibu pesa bure, na mtoto pia anaenda. Afadhali mtoto awe anaenda ukiwa unajua ugonjwa wake.
Ugonjwa huu umehusishwa pakubwa na wadudu ambao huishi kwenye vichuguu, wakazi wakikosa kuelewa chimbuko lake na kukisia tu wafugaji kutoka mataifa jirani ya Somali na Ethiopia ambao wanalisha ngamia.
Wale wanatoka hospitali ndio wanaambiwa ati ni sandfly inaleta hiyo ugonjwa. Sijui hiyo sandfly inakaa wapi.
Na pia hata sielewi sababu area hii ambao sisi na Wasomali tunalisha pamoja ndiye watu wameshikwa na hiyo ugonjwa.
Njia mzuri ya kuepuka ugonjwa huu ni kuhakikisha kwamba mazingira ni masafi, nyumba ambazo watu wetu wanaishi iwe ni nyumba ambayo inakaa safi. Kama ni nyumba hii ya udongo watengeneze vizuri, isikuwe na cracks, kwa sababu hii dudu inapenda kuishi kwa tunaweza kusema mianya ama nini, cracks ambazo ziko kwa kuta za manyumba. Alafu pia hii tabia ya watoto kukaa nje mpaka usiku late in the evening, wanacheza kule nje. Ukiona wale wameathirika sana ni wale wa umri mdogo, kwa sababu wanapenda kucheza nje kwa muda sana jioni jioni. So hii mdudu pia iko na tabia ya kuuma watu kuanzia saa 4 mpaka saa 10 ya asubuhi.
We have put what we call household pans and a number of community dams, just to make sure that people have got access to water closer to their homesteads, that they don't have to go into the bushes or go long distances looking for water, which in so doing they come into contact with the sandflies and eventually they get infected with that disease.
Kabla ya vifaa vya matibabu kuletwa katika hospitali ya Mwingi na zahanati ya Tseikuru, wakazi wa Ngomeni walilazimika kusafiri hadi Garissa kwa matibabu ya ugonjwa huo.
So when I picked up the matter with the medical people in Kitui County, particularly the medical superintendent in Mwingi Level 4, I was able to get the number or to get connection with the ministry headquarters at the national level. Apparently, Kala-azar is an infectious disease whose jurisdiction is still not devolved. So it is a matter of the national government, Ministry of Health.
Majirani, nimesikia kuna mtoto wa pande ile kabla karibu na Ngata line. Ye, huyo mtoto amembariki. Alikuwa anatibiwa Garissa. Anachukuliwa na nini na ndege anapelekwa Nairobi, anapimwa pimwa huko, anarudishwa Garissa hivi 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 mpaka akatuacha.
Mzee Mwilu akakosa nguvu ya kuwa na matumaini afya ya mtoto wake ilipoendelea kudhoofika.
Unajua huko tulikuwa tunampeleka hospitali kwa maana tunaona anaendelea vibaya. Kufika kwa daktari, badala ya daktari kutuelezea ni nini mbaya, anatupatia madawa na kumbe yale madawa ni ya kuangamiza. Yeah. Na watoto wengi waliangamia sana kwa sababu ya kupeleka, tukiwapeleka badala ya daktari kukuambia hii ugonjwa sijui ama kupima wajue ni nini inaendelea, wanakosa kutuambia. Sasa tunaharibu pesa mingi bure na watoto hawezi wakapona. Huyo wangu alikuwa karibu akufe.
Baada ya miaka ya mahangaiko, mbunge wa eneo bunge la Mwingi Kaskazini Paul Nzengu aliwasilisha mswada bungeni kuhakikisha tiba ya ugonjwa wa Kala-azar inapeanwa bila malipo.
When my people get infected, they can be able to be treated in Tseikuru and in Mwingi Level 4. And this is a combined effort between myself and the county government. And further to that, I sought to get more details from the national government through the Minister of Health. And I sought a statement from the Chair Committee on Health in Parliament, in the National Assembly, in which case I was able to get feedback, and I got an elaborate feedback on that matter, the progress that has been made towards trying to handle the matter and even steps that are proposed to eradicate the disease. Tumefaulu kuleta madawa Tseikuru, hospitali kuu ya Tseikuru, hospitali kuu ya Mwingi town. Hizo mahospitali mbili iko na madawa ambayo inaweza tibu Kala-azar. Kwa hivyo hakuna haja ya mtu akiwa mgonjwa anakaa nyumbani baadaye anakufa. Wengine wanakimbia kwenda gharama ya juu kwenda Garissa ambapo labda hakuna mtu anaweza kuwasaidia kule, na pia Garissa kule kwa sababu ni kaunti jirani, hawezi kufanya kitu inaitwa kwa kimombo waiver. Huwezi saidika ukitibiwa pale lazima utalipa. Lakini ukienda Mwingi, ukienda Tseikuru, tunaweza ongea na governor na watu wake wakafanya yale matibabu ikue bila malipo yoyote, ama labda utalipa pesa kidogo. Kwa hivyo nawaomba wasije wakakaa kule nyumbani, wengine wakafariki kule, waje mahospitalini.
Jambo lingine ambalo wakazi wanakemea ni madaktari bandia wanaohudumu, wakitaka serikali kuchukua hatua ili kunusuru maisha yao.
Kitu kingine inaumiza watu huko ni hao madaktari bambanya, hao wanaweka hospitali za wao huko. Huyo mtu hawezi akakwambia vizuri. Kwanza ukifika kwake kwa hiyo private, hataki uondoke na hakuna kitu anakwambia.
Vilima hivi vya Mwingi, wakazi wanaokaa hapa wametatizika kutokana na ugonjwa wa Kala-azar, wakiwa na matumaini kwamba hospitali zitawekwa karibu nao na huduma za matibabu ziwe bila malipo. Nikiripotia TV47 kutoka eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, jina langu ni Joash Onsare.